Ruto kwenye ziara yake katika kaunti ya Taita Taveta amewaahidi wakazi wa kaunti hiyo kuwapiga jeki na shilingi milioni 10 za kuwajengea soko. Aidha, rais amesema ataendelea na kandarasi ya kujenga masoko 7 katika maeneo ya Mbura Ndogo, Mgange, Nyika, Maungu, Mwatate na maeneo mengine katika kaunti hiyo. Masoko hayo yatazuia wanabiashara kunyeshewa, kuwapa mazingira safi, kuwapa stima, maji na vyoo visafi. Hata hivyo, rais amesema mwanakandarasi wa mradi huo atakuwa amemaliza kazi hiyo kwa muda wa miezi 2.
Hapa soko county government ilijaribu pale nyuma wakashindwa kidogo. Sasa mimi nimekuja kuwashikilia, so nimewapatia hapa shilingi milioni 10 ya kujenga hiyo soko yenu. Contractor yuko hapa na tumekubaliana na huyo contractor. Wapi huyo contractor? Ako hapa. Huyo contractor nimemwambia hii kazi ni kazi kidogo, miezi 2 peke yake inatosha amalize hiyo soko, alafu tuendelee na kazi hiyo ameanzisha. Alafu akimaliza ya pande ile, wale wananchi wako pande hii wahamie ndani ya soko, ndio nijenge pande hii. Tumeelewana jameni? Na soko si hii peke yake. Soko hapa Taita Taveta County tunajenga soko mpya 7. Tumetangaza kandarasi ya Bura Ndogo hapa. Tumetangaza kandarasi ya Mgangenyika. Tumetangaza kandarasi ya kule Maungu. Tumetangaza kandarasi ya Mwatate. Tuhakikishe kwamba wale wafanyabiashara wetu ambao wanafanya biashara wasinyeshewe, wafanye biashara mahali kuna heshima, kuna usafi, kuna maji, kuna stima na kuna vyoo, ndio tufanye biashara yetu ya mazao ya mashambani mahali kuna heshima. Ama namna gani jameni?